Si chini ya watu 2,000 wanapoteza maisha kila baada ya lisali moja. Hiyo ni sawa na kusema watu 47,000 wanapoteza maisha kila baada ya masaa 24. Na ni vile vile nitakuwa sawa nikisema kila baada ya mwaka mmoja watu si chini ya milioni 18 wanapoteza maisha. Hii ni sawa na kusema asilimia 32 ya vifo vyote duniani husababishwa na tatizo hili. Unajiuliza ni ugonjwa gani? Najua umeambiwa na ugonjwa unaoogopa basi ni ukimwi, lakini ukweli ni kwamba huu ni ugonjwa wa moyo, yaani magonjwa yote ya moyo ni tatizo ambalo linaongoza kwa kuleta vifo vingi sana duniani. Okay, najua unajiuliza inakuwaje mpaka mtu anapata tatizo hili, lakini ngoja nikwambie sababu za ugonjwa wa moyo. Ya kwanza ni shinikizo la damu. Kivipi? Wapo watu ambao wana changamoto ya mapigo ya moyo, wanajisikia zile palpitations, sometimes headache, wanakunywa dawa wanaenda kulala, wanachukulia poa sana. Ndio maana shinikizo la damu ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaitwa silent killer. Okay, sababu ya pili ni cholesterol iliyozidi. Cholesterol inatoka wapi? Kwenye vyakula tunavyokula, mfano nyama nyekundu, mayai, okay, sometimes processed foods kama pizza na burger na vitu vingine. Sababu nyingine ni stress. Una msongo wa mawazo na hautaki kukaa chini kujiuliza au kutafuta msaada kuhusu changamoto hiyo. Wewe unavumilia, unakunywa pombe za kutosha ukiamini unatatua. Jambo la ajabu ni kwamba pombe yenyewe nayo ni sababu ya magonjwa ya moyo, hasa ikizidi kiwango. Lakini vile vile uvutaji wa sigara. Kuvuta sigara ni moja kwa moja. Sigara ni kitu pekee ambacho hakina faida yoyote kwenye mwili wako. Lakini vile vile kingine ni kurithi. Wapo watu ambao wanapata matatizo ya moyo kwa sababu za kurithi. Okay, sina cha kukuambia zaidi ila afya yako ni jukumu lako. Na kukumbusha tu,